Sijui kwa nini hata nakusimulia haya mambo yote.
Nimesahau kuwa mimi ndo mtu pekee ulikuwa ukiniambia siri zako.
Ni kweli. Unajua kile kipindi wakati unaniambia yale mambo ulikuwa sahihi, kwa sababu hata kabla sijaondoka nje kwenda kusoma tayari alikuwa amebadilika. Vituko vilikuwa vimeshaanza. Yaani ni ile tu mimi nilikuwa najipa moyo, navumilia, nikiamini labda atakuja kujirekebisha.
Huwezi kujua tabia halisi ya mtu kwenye shida. Pole sana.
Asante. Ila hata huku nako nilikojiingiza ndo kabisa. Yaani Hamadai najiona kabisa nimepoteza mwelekeo.
Wewe nikushauri kitu. Usifanye mambo kwa kutumia hasira. Jifanye mjinga kwa muda. Wakati huo ukijiweka sawa kusimama kwa miguu yako.
Sawa. Ehe. Vipi lakini kuhusu mziki wako? Maana sasa hivi sikusikii kama zamani, kulikoni?
Wakati najitafuta, niliingia mkataba wa kijinga sana na jamaa fulani hivi. Yaani nilikuwa kama mtumwa wao. Nikitoa ngoma, mapato yote wanachukua. Nimeamua nisirekodi kabisa. Ni bora nifanye zangu show ndogo ndogo kama hizi.
Hiyo kweli ni changamoto. Changamoto haswa. Ila mimi nikuahidi nitakusaidia rafiki yangu. Najua tumeshasaidiana mambo mengi sana.
Kabla hajaingia ule mshamba kutuweka mbali.
Acha nongwa basi.
Yeah.